Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na ngoma mpya kabisa. Hii ni ngoma mpya kabisa hapa town. Ngoma bwana inakwenda kwa jina la AWAY. Hii ni ngoma ya MARIOO akiwa amemshirikisha Harmonize. Kama nilivyokuelezea katika video zilizopita kwamba hii ni mara ya pili sasa hivi MARIOO anamshirikisha Harmonize, na hii ni kutokana na mafanikio ambayo waliyapata before. Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba hawa jamaa sio kwamba hii ndo mara ya kwanza wanakutana au wanafanya kazi pamoja, ni kwamba walishawahi kufanya pamoja kazi way back. Huko zamani walishawahi kufanya kazi na kazi yao ilikuwa inakwenda kwa jina la Naogopa, lakini ngoma ile ilipokelewa vizuri sana na imefanya wonders. Yaani ukipita katika channel ya YouTube ya MARIOO, ngoma ya Naogopa ambayo ameshirikiana na Harmonize ni moja kati ya track ambazo zimepata views wengi sana, na imekuwa very successful kutokana na kwamba ngoma ile ilikuwa ni kali kupitiliza. Mashairi, beat, idea, melody, zote zilikuwa on point. Sasa MARIOO ameamua kufanya tena kazi nyingine na Konde Boy, ngoma inakwenda kwa jina la AWAY. Na ngoma hii bwana, watu wengi sana sidhani kama kuna watu walikuwa wanadhania kwamba kitu kama hiki kinaweza kutokea, kwa sababu ukizingatia ni kwamba MARIOO na Harmonize wana historia fulani hivi kutokana na kwamba watu wote hawa wamedate na familia moja. Nikiwa namaanisha kwamba Harmonize alidate na Kajala and then akaja akaachana naye, alafu MARIOO akaja akadate na Paula na sasa hivi yuko naye bado. Lakini kuna ka history fulani hivi ambapo kanamuhusu Harmonize na Paula vile vile. So lakini despite ya all that, ni kwamba wameweza kufanya kazi ya pamoja kwa mara nyingine tena, na ngoma inakwenda kwa jina la AWAY, na ngoma hiyo imefanya vizuri, imepokelewa vizuri sana, na mimi niko hapa leo kwa ajili ya kukuelezea jinsi gani ngoma hii ilivyo perform katika baadhi ya social media platforms. Ni kwamba imeshaanza kufanya poa, yani ngoma imeshaanza kushika moto, inakimbiza kupitiliza. Kwa mfano hapa kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na statistics za performance ya ngoma hiyo ya MARIOO akiwa ameshirikiana na Harmonize, ambapo hapa ameandika kwamba bwana, mambo yameanza kuwa makubwa. Utasikia kwamba Asake na yule dogo wa Singeli wanatoa video yao ili kuizima AWAY, lakini kazi wanayo. Harmonize collaboration yake ni haina mpinzani. Okay, kuna kwa upande wa hii ni moja kati ya kuna page tofauti tofauti ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na performance kama nilivyokuambia. Kwa mfano tukianza upande wa Audiomack katika top songs chart, AWAY inakimbiza kwa sababu katika top songs chart kuna ngoma namba 5, top 5 songs chart za Audiomack kwa Tanzania. Kuna katika ngoma 5, ngoma namba 5 ni ngoma inaitwa Ni Wewe ambayo ni ya Mocco Genius akiwa ameshirikiana na MARIOO. Ngoma namba 4 inaitwa Buruda ya Jaiva. Alafu ngoma namba 3 ni Baridi ya Jay Melody. Ngoma namba 2 ni Huu Mwaka ya Dayo. Alafu ngoma namba 1 ni MARIOO akiwa ameshirikiana na Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la AWAY. Unaona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Top 5 songs kutoka kwa Konde Boy na MARIOO, ngoma yao kwa upande wa Audiomack inakimbiza namba 1. Lakini ukiachana na upande huo wa Audiomack, vile vile kwenye upande wa Boomplay Tanzania, katika ngoma 5 ambazo zinafanya poa zaidi kwa sasa hivi, basi hapa namba 5 kuna ngoma inaitwa Sasa Hivi. Hii ni remix ambayo imefanywa na VB. Alafu kuna ngoma inakwenda kwa jina la Umenishangaza ya Joel Lwanga. Hii hapa nasema Sasa Hivi, hii ni ngoma ya Nandy by the way, imeshikamata namba 5 huko Boomplay. Top searched songs kwa wiki iliyopita. Alafu kuna hii hapa Umenishangaza ya Joel Lwanga imekamata namba 4. Alafu Sisi ni Wale ya Zabron Singers imekamata namba 3. Alafu kuna Huu Mwaka ya Dayo imekamata namba 2. Alafu kuna AWAY na ya MARIOO na Harmonize imekamata namba 1. Umeona bwana, hiyo ni kwa upande wa Boomplay Tanzania. Ngoma hiyo imekamata namba 1 vile vile. Lakini pia ukiangalia chati nyingine tofauti tofauti, almost all platforms sasa hivi tunaweza kusema kwamba ngoma hiyo inakimbiza. Lakini kwa upande wa Apple Music pia nikutajia ngoma 8 ambazo zinafanya vizuri ni Baridi ya Jay Melody inakamata namba 8, Sensational Davido pamoja na Low J na Chris Brown inakamata namba 7. Namba 6 ngoma inakwenda kwa jina la Ngozi ya Crayon na Ayra Starr. Alafu namba 5 ni ngoma inakwenda kwa jina la Mimi Mi na We ya Mocco Genius na MARIOO. Alafu namba 4 ni Lonely at the Top, hii ni ngoma ya Asake kutoka Nigeria. Namba 3 ni Angel Numbers, hii ni ya 10 Tones kutoka kwa Chris Brown. Alafu namba 2 ni Buruda ya Jaiva akiwa ameshirikiana na MARIOO. Alafu namba 1 ni AWAY ya MARIOO na Harmonize. So at the same time Huko Apple Music napo Away inakimbiza. Umeona bwana eh? Lakini pia vile vile ukija kwenye upande wa Apple Music Top Songs, ukianzia labda kuanzia top 10 ni kwamba kuna ngoma ya G Nako na Diamond inaitwa Commando. Namba 9 ni Jay Melody Baridi, Chris Brown Sensational, ndo zile kama nilivyokutajia, lakini hapa wametoa list ndefu zaidi. So hiyo yote ni kwamba bado inaonyesha kwamba ngoma hii ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya poa zaidi. Lakini kwenye upande wa top songs, upande wa Burundi, sio tu Tanzania, hata Burundi. Sasa kwa upande wa Burundi bwana, ngoma za kibongo zinakimbiza kweli kweli, na moja kati ya track ambazo zinakimbiza huko Burundi bwana, katika track tano ambazo zinafanya vizuri huko Burundi, namba 5 ni Dayo huu mwaka, namba 4 ni The Ben inaitwa Ni Forever. The Ben huyu ni msanii kutoka huko huko Burundi. Alafu namba 3 ni Lonely at the Top ya Asake. Namba 2 ni Shafi Bana ya Chris Easy huko Burundi. Alafu namba 1 ni ngoma ya MARIOO na Harmonize inakwenda kwa jina la Away. So mpaka Burundi huko Audiomack track ya Away inakimbiza namba 1. Daily Top Music Videos by ranking ni kwamba huu mwaka ya Dayona Rayvanny video iko namba 3. Alafu Celebrate ya Roma Mkatoliki, Celebrate ya Roma Mkatoliki inakimbiza namba 2. Alafu namba 1 ni ngoma hiyo hiyo tena ya Harmonize na ya MARIOO na Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba almost chati zote sasa hivi, yani chati nyingi sana sasa hivi hapa kwa upande wa Tanzania mpaka Burundi, katika streaming platforms ngoma ya Away ya MARIOO na Harmonize inakamata namba 1. Na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba je, kumekuwa kuna comparison bwana, kumekuwa na comparison, watu wana compare ngoma hii ya MARIOO na Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Away, wanaicompare na ngoma iliyopita ya Naogopa, kwamba watu wanajiuliza kwamba ipi ni ngoma kali zaidi, lakini of course kila ngoma ina nafasi yake. Naogopa ilikuwa ni nyimbo kali kweli kweli, hata ukipita kama nilivyosema hapo awali, ukipita katika page ya MARIOO utakuta ina milioni 33 views YouTube huko. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba hii ni moja kati ya track ambazo zilikuwa very successful. Kusema ule ukweli ni kwamba hii ni moja kati ya track ambazo zilikuwa successful to the maximum. Umeona bwana eh? Na ni kitu kizuri sana kuona hivyo, na hawa jamaa wameamua warudie tena kufanya kazi. Lakini sio hivyo tu, nimekuletea pia update kwamba kama upo karibu na channel yetu basi utakuwa unaelewa kwamba nilikuletea update pia nikiwa nakuelezea kwamba Harmonize ameamua baada ya hii ngoma ya Away kutoka, wameamua tena kufanya kazi nyingine na MARIOO. Umeona bwana? Kwa hiyo Konde Boy bwana anataka tena kuachia kazi nyingine na MARIOO, na this time around itakuwa ni ya mapiano. Hawa jamaa waga wanatoaga nyimbo fulani hivi za Bongo Flava za kuimbika, melody kali, mashairi yanaandikwa ya kutosha. Hawatoagi zile nyimbo fulani hivi za masiara za ku have fun, mapiano na nini, hawajawahi kufanya hivyo. Sasa this time around ni kwamba Konde ametangaza kwamba sasa ni muda wa wao kuachia mapiano. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa muda wowote ule kuanzia sasa hivi kuna possibility kubwa mno ya Konde kuachia mapiano akiwa yuko na MARIOO. So hicho ndio kitu ambacho pia wadau wanakisubiria. Hicho ni kitu ambacho pia wadau wa mziki wa Bongo Flava wanakisubiri, kwa sababu kuna possibility kubwa sana kwamba hawa jamaa wakifanya ngoma ya mapiano itakuwa ni kali, kwa sababu wote ni wakali katika pande hizo, kwa sababu Harmonize naye pia katika wasanii bora wa mapiano hapa Bongo, Harmonize ni mmojawapo. Lakini upande wa MARIOO napo pia sasa hivi tunaweza kusema kwamba hao ndio wasanii ambao wanakimbiza game ya mapiano kwa hapa Tanzania, kwa sababu ukimzungumzia MARIOO, Chino Kid na Jaiva ndio wasanii ambao wanafanya mapiano kali zaidi almost daily. Yani kila wiki hawa jamaa huwaga wana top songs katika upande wa charts ambazo ni za mapiano. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.